Nilikuwa nipo kijiweni na wajasiriamali wenzangu, na kama ujuavyo kijiweni kuna stori nyingi sana zinatoka. Sasa pale kijiweni alijitokeza mdau akaniuliza mimi maswali, na swali lake la kwanza kabisa ilikuwa je, Tanzania kuna viwanda vya kutengeneza bati? Kwa uelewa wangu mimi mdogo nilimjibu hapana, Tanzania hakuna viwanda vya kutengeneza bati, lakini kuna viwanda vya kutengeneza muonekano wa bati. Yaani nikiwa na maana kwamba kuna viwanda vya kushepu bati, lakini hakuna viwanda vya kutengeneza bati. Hii ni Rabaone na kipindi ni kipya kabisa, Jenga na Rabaone. Kama ni mara ya kwanza, basi unaweza ukajiunga kwa kitufe chekundu hapo chini. Hapa tutaongelea vitu vinavyohusiana na ujenzi kwa ujumla. Kwa hiyo mambo ya ujenzi, ufundi wa ujenzi na vitu vinginevyo tutaviongelea hapa Rabaone. Kwa nini nilimjibu mdau kwamba Tanzania hakuna viwanda vya kutengeneza bati? Kwa uelewa wangu mimi, bati linatengenezwa kwa kutumia coil au roofing materials zinaitwa hizo. Na hizo coil huwa zimetengenezwa kwa chuma ambacho ni chuma cha zinc. Kwa hiyo kikishatengenezwa kile au likishatengenezwa lile coil, zinaitwa hivyo hivyo coil. Wengi mimi nalifahamu kwa jina la coil, sijui kama ina jina lingine. Zile coil sasa zinanunuliwa kutoka nje, linaletwa lile coil, alafu linaanza sasa kukatwa, yani kuviriguliwa, linaanza kukatwa vipande vipande na kupewa na kufanyiwa muonekano tofauti tofauti. Ndio maana utakuta kuna muonekano wa kigai, ndio maana unakuta kuna muonekano labda wa msauzi, unakuta kuna muonekano wa kawaida, kuna muonekano wa sijui curved, kuna muonekano sijui wa viti, sijui nini. Kwa hiyo vile ndio viwanda tulivyo navyo hapa Tanzania sisi, lakini viwanda vya kuzalisha kile chuma cha bati hapa Tanzania hakuna. Kwa maana hiyo sasa, kwa asilimia 99.99 viwanda vyote vya Tanzania vingi vinatoa material nje, yani vinanunua zile coil nje, zinaleta hapa Tanzania, alafu zinaanza sasa kuzishape kwa mionekano ambayo ipo ama kwa mionekano mipya au kwa mionekano anayotaka wao. Mdau akaendelea, alisonga mbali kabisa, akaniuliza, na kuna uwezekano labda wa mtu kumiliki kiwanda cha kutengeneza hiyo mionekano ya bati au kutengeneza kushepu bati? Mimi nilimjibu ndio. Nilimjibu ndio kwa sababu nimewahi kutembelea kwenye kiwanda hapa Tanzania cha kutengeneza bati au cha kushepu hizo bati. Na niliwahi kuongea na mmiliki wa pale, kwa bahati mbaya au nzuri, yule mama yule wa Kichina, lakini nilimuuliza maswali mawili matatu, alinijibu. Na mnukuu sasa maongezi yangu mimi na yule mmiliki wa kile kiwanda. Nilimuuliza mimi kwamba je, kumiliki mashine hizi za kushepu hizi bati hapa zina gharama kiasi gani? Yule mama alinijibu kwamba sio gharama kubwa sana na sio gharama ndogo sana. Inategemeana kwanza unahitaji kuwa na aina ngapi za hizo mashine, yani vile vichwa vya mashine unataka kuwa navyo vingapi. Pili akaniambia kwamba inahitajika saizi gani ambayo wewe labda unaitaka. Lakini akaniambia kwa kuanzia, mfano labda mtu akihitaji labda mashine moja labda yenye bati, hizi bati za kawaida, unaweza kupata kwa milioni 15 kununua, yani kwa milioni 15, kwa milioni 16, kwa milioni 17. Na akaenda mbali kabisa akasema hadi hata kwa milioni 50, 80 hadi 100. Inategemeana na aina unayoitaka, ni aina gani, ikoje, ikoje na ikoje. Nikamuuliza, je, huu uwekezaji unaweza kufanywa na mtu wa kawaida kabisa? Akaniambia ndio, inaweza kufanyika na mtu wa kawaida, au wanaweza wakajiunga watu labda 5, 10, 20 wakaanzisha huu mradi. Nikamuuliza tena swali, changamoto za huu mradi ziko vipi? Aliniambia kwamba changamoto mojawapo kwanza ni kwenye material, kwa sababu asilimia kubwa material tunatoa nje. Kwa hiyo sasa hii ni changamoto mojawapo. Kwa hiyo ni lazima uwe na mtaji wa kutosha ili kutoa ule mzigo kule nje na kuuleta huku.
Yaani mzigo wa material, achana na mashine, mzigo wa material. Na akasema kwamba coil moja lile, mimi naliita coil, maana sijui jina lake lakini wengi wanaliita hivyo. Lile coil moja lipo hadi la milioni 10, la milioni 8, la milioni 15, inategemeana aina ya coil, pia inategemeana na uzito wa lile coil. Ndio maana hata unakuta kwenye bati kuna geji 32, kuna geji 30, kuna geji 20, 28 sorry, na kuna geji hadi 26, sijui 20 ngapi huko, wanajua wao. Kwa hiyo geji zinavyozidiana na ndio bei ya ile coil inazidi kuzidiana pia. Kwa hiyo ni biashara ambayo inaweza kufanyika na mtu yeyote au mwekezaji wa nje au wa ndani, na au wajasiriamali wanaweza kajiunga wakaanzisha, au hata mtu binafsi anaweza akaamua ana hela yake na anaweza akaanzisha hii biashara. Nikamuuliza pia kitu kingine, je, mtu akishanunua hii mashine, sehemu ya yani uwanja wa kuiandaa hii mashine, yani kuja kuiseti, inahitajika awe na uwanja wa ukubwa gani? Akaniambia haina haja ya kupata uwanja mkubwa sana, hapana, lakini ukipata eneo labda la mita 10 kwa 10, 10 kwa 20, 20 kwa 20, 20 kwa 40 ama 40 kwa 40, ni eneo zuri tu. Inategemeana na aina ya mashine ulionayo na urefu wa mashine ulionao. Na akaongezea kwamba unaweza labda ukawa na mashine yako pia inatengeneza misumari ya bati, au unaweza kuwa unaagiza misumari ya bati kutoka nje, lakini wengi wanatengeneza misumari ya bati hapa hapa Tanzania na wengine wanaagiza pia. Kwa vile alikuwa yupo kazini, kwa hiyo maongezi yetu yalikuwa ni mafupi sana. Ila kuhusiana na maongezi yetu yale japo ni mafupi, lakini nilijifunza kitu na alinielewesha kitu. Ndio hichi ambacho na mimi pia nimekuja kukuelewesha hapa. Kama unahitaji labda kufanya hii shughuli, unaweza kwanza ukaanza kufanya utafiti wako binafsi, ukaanza kutembelea kwenye viwanda vya bati hapa Tanzania, ukapata uelewa zaidi, alafu ukaingia kwenye hii biashara. Ni biashara nzuri, ni biashara ya kudumu na itaendelea kuwepo siku, mwezi, miaka na miaka, iwe mjini iwe vijijini. So hii ni Rabaone, na kama nilivyokuambia ni kipindi kipya kabisa cha Jenga na Rabaone. Hapa tutaongelea vitu vyote vinavyohusiana na ujenzi, iwe kuanza viwanja, kuanza kujenga nyumba, kusafisha nyumba na vitu kama hivyo. Karibu sana Rabaone. Mimi ni kijana Nastro wa Rabaone.